Habari ndugu yangu, karibu sana kwenye chaneli hii. Leo nataka tuzungumze ukweli mchungu lakini muhimu sana. Sababu halisi kwa nini maisha yako hayabadiliki. Watu wengi wana ndoto kubwa, mipango mizuri na wanaamini siku moja mambo yatakuwa bora. Lakini miaka inapita na bado wanaishi kwenye mzunguko ule ule wa hali ngumu, lawama na matumaini bila matokeo. Sasa leo nataka nikueleze sababu kuu sita zinazofanya maisha yako yabaki pale pale na jinsi ya kutoka humo. Ya kwanza, hujachoka vya kutosha. Wengi wetu tunasema tunataka mabadiliko, lakini hatujachoka vya kutosha kuamua kweli kubadilika. Kuna tofauti kubwa kati ya kutamani na kuamua. Unapotamani unangoja hali ibadilike, lakini unapochoka kweli unaamua kufanya lolote bila visingizio. Maisha yako yataanza kubadilika siku utakaposema inatosha na kuchukua hatua ya kweli, sio maneno tu. Jambo la pili, unaongea zaidi kuliko unavyotenda. Hii ni tabia ya kawaida sana. Unasema utabadilika, utasoma, utaanza biashara, utatoka kwenye uhusiano mbovu, lakini mwisho wa siku hakuna unachofanya. Maisha hayabadiliki kwa sababu maongezi hayabadilishi kitu. Vitendo ndivyo vinavyobadilisha maisha. Jifunze kusema kidogo lakini kutenda zaidi. Watu wanaofanikiwa hawasemi sana, bali wanafanya sana. Jambo la tatu, unajilinganisha na watu wengine. Hii ni sumu ya maendeleo. Kila mtu ana wakati wake, safari yake na changamoto zake. Ukiendelea kulinganisha maisha yako na ya wengine, utaishia kuwa na wivu, uchovu na kutoridhika. Weka macho yako kwenye safari yako. Ulipo leo ni matokeo ya jana zako. Utakapokuwa kesho ni matokeo ya hatua zako za leo. Jambo la nne, unatafuta njia rahisi kila wakati. Hakuna mafanikio bila maumivu. Watu wengi wanapenda mafanikio, lakini hawataki gharama ya mafanikio. Wanataka matokeo ya haraka, wanataka njia za mkato, wanataka shortcuts. Lakini ukweli ni huu, njia fupi mara nyingi inaishia shimoni. Ukikubali kupitia ugumu wa kujenga tabia, nidhamu na bidii, maisha yako yataanza kubadilika taratibu, lakini kwa uhakika. Jambo la tano, huna nidhamu ya uvumilivu. Nidhamu ni daraja kati ya ndoto zako na matokeo yako. Unaweza kuwa na ndoto kubwa, lakini bila nidhamu hutafika popote. Watu wengi wanakata tamaa haraka, wakiona matokeo hayaji wanarudi nyuma. Kumbuka, mabadiliko ya kweli yanahitaji muda sana. Kama unataka maisha bora, lazima uwe tayari kufanya kitu kidogo kila siku kwa uthabiti, hata kama hauoni matokeo mara moja. Jambo la sita, unasahau nguvu ya mabadiliko ya ndani yako. Maisha hayabadiliki kwa kubadilisha mazingira, yanabadilika unapobadilika wewe. Wengi wanabadili kazi, marafiki, miji au mahusiano, lakini bado wanaishi maisha yale yale. Sababu? Kwa sababu hawajabadilika ndani yao. Anza kubadilika fikra zako, mtazamo wako, maamuzi yako na tabia zako, ndipo utakapoona dunia nzima inaanza kubadilika mbele yako. Kumbuka, maisha hayabadiliki kwa kuomba pekee, yanabadilika kwa vitendo. Usisubiri wakati mzuri, tengeneza wakati mzuri wewe. Na usitafute mabadiliko ya haraka, tafuta mabadiliko ya kudumu. Na kama umejifunza kitu leo, tafadhali like video hii, share na marafiki zako na subscribe ili upate video nyingine kama hii kila baada ya siku kadhaa. Kumbuka, mabadiliko yako yanaanza na uamuzi wako.